Karibuni sana. Karibu sana na Elias.
Asante.
Asante sana Josephine.
Karibu sana kaka Rogers.
Asante Josephine.
Okay, nyinyi ni wadau wa maonyesho haya. Labda kwa jumla, nikianza na mtaalamu wa TEHAMA hapa, mnaangaliaje kwa jumla elimu, tukizungumzia elimu ya vyuo vikuu ikoje?
Tukianza na maonyesho haya yanatupa fursa kwanza kuweza kuona tunavyoendesha hii elimu ya vyuo vikuu, kwa sababu kuna vyuo vya ndani vipo pale, kuna vyuo vya nje viko pale. Kwa hiyo vyuo vya ndani vinaweza vikajilinganisha kuona nini wanafanya. Vile vile inatupa fursa kuweza kuwasiliana na wadau wetu kama wanafunzi wale wanaomaliza vidato vya sita, wengi wamefurika pale kwenye mafuriko. Kwa hiyo wanaweza wakawasiliana na sisi wakauliza maswali na wakajibiwa. Vile vile kuna wazazi wanakuja pale vile vile wanauliza, wanajibiwa. Kwa hiyo maonyesho haya kwa namna fulani yanatoa fursa ya pekee kwa wadau wote kuweza kukutana na kubadilishana mawazo.
Okay, labda kaka Ton, wewe ni mwakilishi wa vyuo vikuu vya nje, unaitazamaje elimu ya Tanzania ukilinganisha na vyuo ambavyo mnafanya mahusiano nayo katika kuhakikisha kwamba wanafunzi pengine wanajiunga na vyuo? Unadhani elimu ya Tanzania imekaaje kaaje ukilinganisha na ile ya nje?
Yeah, asante sana Josephine. Ukweli ulivyo ni kwamba mengi yameshasemwa kuhusu elimu yetu hapa Tanzania. Ni kweli ukilinganisha kule tulikotoka mpaka hapa tulipo, inaonyesha kwa kiwango fulani serikali imejitahidi, imeinua vijana wengi sana wanamaliza sekondari, vijana wengi sana wanamaliza vyuo vikuu, na vyuo vikuu sekta binafsi imewekeza sana, kwa hiyo namba imekuwa kubwa. Loan board imeingia hapa kuwawezesha hata wale ambao hawakujiweza kuweza kuingia shule, watu ni wengi. Lakini pia wananchi wa Tanzania binafsi, utafiti unaonyesha kwamba Mtanzania anaspendi karibu asilimia 75 sasa hivi ya kipato chake karibu katika kuwekeza kwenye elimu ya vijana wao. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa. Sasa inapokuja kulinganisha na wenzetu huko nje, yes, tunalazimika kama alivyoongea kakangu hapa, tunalazimika kulinganisha na wenzetu na vyuo vingine vya nje. Kikubwa ni kwamba mi naona elimu ni ile ile. Tofauti kubwa inayokujia hapa kwetu ni kwamba elimu tunaiona imeshuka. Hawa vijana wetu wanao graduate tunaona kwamba hawauziki. Uwezo binafsi wa kujieleza ni mdogo. Lakini hawajazaliwa hivyo, ni watu wana akili tu na wana alama nzuri tu. Tatizo naona lipo katika usimamizi wa elimu hii ambao tumeongeza vyuo vikuu vingi, tumeongeza wanafunzi wamejazana kwenye vyuo, lecturers ni wachache, miundombinu haipo, usimamizi haupo. Mwanafunzi anasoma mpaka degree masters, hajawahi kufanya practice.
Yes.
Kwa hiyo hilo ni janga. Darasa unakuta ambalo ordinary class ambalo hahitaji mtu uende nje, ni darasa la chumba tu, watu wanatakiwa wawe 25. Nimeona madarasa watu wanakuwa 200. Nimeingia vyuo vikuu na tembelea sehemu nyingi. Mwanafunzi mpaka dakika 10 inayokuja haelewi kama mwalimu atakuja au darasa lipi atafundishwa. Vyuo vimekuwa crowded. Kwa hiyo tumejali vijana kumaliza vyuo, lakini hatujajali ubora, na hii ni janga.
Okay, labda kwa nini kutokana na falsafa iliyoelezwa hapa na kaka Rogers, unadhani nini nyinyi kama mkiwa ndo waendeshaji elimu hapa Tanzania, nini kinashindwa kukidhi haya mahitaji?
Ya, kama nilivyosema, naomba nisisitize tu kwamba pamoja na ile dhana kwamba elimu ya nje ni bora ambayo imejengeka hapa, wadau wasisahau tu kwamba walimu wengi, idadi kubwa au asilimia kubwa ya walimu wanaofundisha vyuo vikuu wamesomea huko huko nje kwa elimu hiyo hiyo wanayofikiri ni bora. Kwa hiyo tunao walimu hapa ambao wamesomea huko huko nje, lakini mifumo na utaratibu uliopo ndio nafikiri una changamoto kidogo. Kwa mfano wenzetu nje unaweza kukuta darasa linakuwa na wanafunzi 50 ni 50. Sasa Huku ilikuwepo hiyo dhana zamani, hata primary school kulikuwa na wanafunzi 45. Sasa hivi primary school unaweza kukuta wanafunzi darasa hilo hilo la 45 wako 200 na mwalimu ni huyo huyo mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na changamoto kwa wanafunzi wakiongezeka. Na imeenda hivi, imekuja sekondari darasa la wanafunzi 50 imekuja 200, imeenda mpaka chuo kikuu. Chuo kikuu kwanza ndio imekuwa zaidi, kwa sababu kuna pengo kubwa. Huku chini vyuo ni vingi, na nafikiri mnaona kwenye magazeti, unaweza ukakuta wanafunzi wamemaliza kwenye malaki ndio wanamaliza, lakini chuo kikuu hawaingii kwenye malaki, wanaingia wachache. Sasa wengi wanaona kwamba labda kufunika lile au lile pengo ni kuweka udahili uwe mkubwa, wanafunzi darasa la watu 50 wawe 200. Matokeo yake ndio ule ubora sasa unakuwa haupo.
Okay.
Kuna changamoto nyingine pia, hao hao wanafunzi wakiingia, wakitaka kwenda field kufanya mazoezi, hata wadau wetu hawawapi nafasi. Wengine hata wakiwapa nafasi wanawapa tu kuandika majina tu, mtu anafanya labda mambo ya banking, akifika pale hawezi kupewa nafasi aangalie zile operations zinaendaje na idara zingine zote zile. Kwa hiyo pia hata wadau wanachangia, sio tu mfumo wenyewe, hata wadau wenyewe hawatoi hiyo nafasi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuna vitu vingi vya kuangalia kwa pamoja ili kuweza kurudisha hiyo elimu kwenye mkondo wake ambao tunataka iwe.
Okay. Labda kaka Tony, nataka nifahamu. Umesema hapa vyuo vikuu vya nje wanafunzi wanapata nafasi kubwa sana kwenda kufanya au kwenda kujiunga na uzoefu, kwamba anaenda kwenye practical. Lakini nataka nifahamu labda wao sera zao nadhani zipoje, na pengine ungeshawishi kwa wale wa Tanzania au viongozi wanaosikiliza sasa katika sekta hii ya elimu nao wafanye ili kuhakikisha kwamba Watanzania nao pengine wanapomaliza elimu zao za juu waweze kuwa na nafasi ya moja kwa moja, ili kusiwe na changamoto hizi kama zinazoelezewa hapa na kaka Elias kwamba wanakataliwa. Kwa nini wanakataliwa? Lakini unadhani kule nini kinafanyika wanakubaliwa na wanahitajika, wanaonekana kama soko, lakini huku inakuwa ni hadimu?
Yeah, asante sana. Ni kweli jambo liko wazi kabisa, ni swala la sera. Wenzetu ni kwamba na hapa kinaweza kufanyika wala sio kitu kigumu. Ni utaratibu tu kwamba kuna makampuni chungu mzima anakuja kuwekeza hapa. Tunawapa free ride ya tax, tunawapa free ride ya vitu vingi wanapokuja. Hakuna ubaya wote kuambia hii ni kampani ya madini inakuja, ni ya kasi ya kampani kubwa, kwamba kila mwaka lazima mchukue moja ya masharti wanafunzi wetu wanaofanya practice hapa 200 katika sekta 1, 2, 3. Katika idara hizi za serikali ziko wazi kwamba kuna miundo, kuna mipango mingi, mipango miji kwa mfano, watu wanafanya upimaji, nchi haijapimwa. Kuna vijana na graduate kwa mambo ya survey na nini. Kwa hiyo ardhi kila siku tunaambiwa haijapimwa kwa sababu wataalamu ni wachache. Sioni sababu kuiweka sera kwa Wizara ya Ardhi kwamba kila mwaka mtatumia vijana 200 kutoka chuo fulani, Technical College Mbeya, Ardhi Institute na vitu kama hivyo. Kuna makampuni Tigo, Vodas. Kwa nini waache wao wahiari tu kwamba tunaajiri watu kutoka nje, India, Uganda, Kenya? Why? Yes they can, but ni free nini hapa market tunasema. Lakini wao wanakuja wanawaambia kabisa Voda Company tunaelewa growth capacity yenu ikoje. Kila mwaka mtachukua vijana wa telecom na communications na frequency management wanafunzi 400. Vyo vyenyewe viko wapi? Dateki, sijui University of Dar es Salaam, Senjo. Ukichukua wanafunzi 400 pale ni sawa kwamba hawa hata wafanye masaa 3 kwa siku. Wanafanya masaa 3 kwa siku. Kwa hiyo mfumo wa masaa 9 kwa siku watatrain vijana watatu kwa siku. Kwa ukiangalia kwa miezi mitatu mtu ana enough hours za kuweza. Kwa sababu mtu huhitaji uprove kile pale kazini. Lakini ile operation, ile hands in tools, ile touching tool operation unaelewa a lot. Hawa watu ni wasomi. Wanachohitaji ni kuangalia tunaposema ni mashine ya CT scanner, hajawahi kuiona. Anapoiona tayari anajengeka na vitu vingi sana kichwani. Unapomwambia hii mashine ndo frequency na separate kati ya hiki na hiki, inaiona. Tuna hizi studio hapa. Tunakuja sasa na kakaangu hapa once in a blue moon.
Tuna wanafunzi wangapi? Mnaweza mkaita wanafunzi Star TV wakawa na utaratibu mzuri kabisa kwamba tutachukua wanafunzi kutoka TSJ pale, wao wanakuja masaa 2 kila siku kwa wiki nzima, wanajitolea.